Karibu nikusomee habari kubwa ambazo zimeandikwa leo katika magazeti ikiwa ni Aprili 12 mwaka 2022. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa imeandikwa mkakati kupooza maumivu ya bei. Mawaziri wa fedha, biashara wataja hatua za kuchukua haraka. Sukari iliyoagizwa kupunguzwa kodi isiyopungua 10%. Meya awataja waliomng'oa. Kuunganisha umeme majumbani kidijitali. Majaliwa, huduma za benki ziwafikie wengi. Idadi ya wanaotumia vyoo bora ya panda. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mkakati kukabili makali ya maisha. Waziri Mwigulu adokeza kupunguza kodi. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Meya afunguka baada ya kung'olewa kazini. Mbunge ataka kibano zaidi sheria ya kujamiiana. Katika ukurasa wa 3 utapata habari kamili ya gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika gazeti la Habari Leo linasema hatua za kupunguza makali ya bei zatajwa. Habari kamili ipo ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Taasisi za fedha makandarasi waoneshwa fursa DRC. Anwani za makazi kung'oa vigogo da. Majaliwa ataka benki zibuni huduma nafuu. Habari kamili utaipata ukurasa wa 2. Tukija katika gazeti la Majira, askofu aingiwa hofu taifa kukosa maono. Ni mbunge wa Kawe asema kunaweza kusababisha kila rais anayeingia madarakani kuanza na chake, atoa ushauri mzito. Watumishi 1477 wasimamishwa kazi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Kesi Jacob Zuma yaanza kusikilizwa tena. Habari kamili ni ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira. Tukija katika gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, linasema ahueni makali bei za bidhaa. Mzee Kinana balozi wa Marekani wakutana da. Nape kuongoza operation anwani za makazi nchini. Wabunge wampongeza Rais Samia. Habari kamili utaipata ukurasa wa 3. Tukija katika gazeti la Jamvi la Habari, serikali yachukua hatua madhubuti ni kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa muhimu za sukari, mafuta ya kula na nishati ya mafuta. Yaanzisha mfumo wa kufuatilia na kutoa bei za bidhaa kila siku, wananchi kutoa taarifa. Yakaribisha maoni zaidi ya wadau kuendelea kufanya tathmini upandaji wa bei. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa ahimiza ubunifu benki kusaidia wananchi. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4. Kinana balozi wa Marekani wateta. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili hili la Jamvi la Habari. Katika gazeti la Raia Mwema linasema Makonda ajitabiria ya Sabaya, atoa ujumbe akihofia kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi wa Jamhuri. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mwema. Meya ang'olewa ni raibu wa manispaa ya Moshi, TAKUKURU sasa yaweza kumrukia. Nafuu ya ugumu wa maisha yaja. Sheikh ahukumiwa kwa kumwagia maji ya moto mtu. Hizo ni habari zilizoandikwa hapo kwenye gazeti la Raia Mwema. Tukija katika gazeti la Wamachinga, Waziri Mwigulu, Dr. Kijaji waacha maswali bei ya juu. Waziri Mwigulu, Dr. Kijaji waacha maswali bei juu. Rais Samia afanya mazungumzo ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Ikulu Dar es Salaam. Majaliwa, huduma fedha kidijitali chachu kukuza uchumi. Habari kamili utaipata katika gazeti lako la Wamachinga. Tukija katika gazeti la Jamhuri, kuna mkono wa Kenya mgogoro wa Loliondo. Wakenya wajipenyeza hadi ndani ya CCM na kushinda udiwani wakati si raia.
Maslahi binafsi ya tawala wakifika hatua ya kumkashifu waziri mkuu hadharani. Waamini wao ndio wenye turufu kuamua nani awe waziri wa maliasili Tanzania. Seneta wa Narok aishambulia Tanzania bungeni kwao, apinga Loliondo kuhifadhiwa. Uchafuzi mto Mara kizungumkuti. Wasabato wang'aka wakataa porojo za ubadhirifu. Na hayo ndo magazeti niliokuwa nayo leo hapa mezani kwangu. Usisahau kulike, kushare, kucomment katika YouTube channel yetu @ErastoMashauri au EMTV. Mimi ni Halima Bakari wa EMTV.